Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri. Ngome ya matatizo tunajificha ndani yake, lakini kifaru anaonekana kuvunja ukilia. Alini anapaza sauti, hawezi kuficha maumivu. Musa anakimbia, Morena anajificha kivulini. Mama ananyosha mkono, lakini ni mzito wa chuki. Kifaru ana ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri. Ngome ya matatizo tunajificha ndani yake, lakini kifaru anaonekana kuvunja ukilia. Alini anapaza sauti, hawezi kuficha maumivu. Musa anakimbia, Morena anajificha kivulini. Mama ananyosha mkono, lakini ni mzito wa chuki. Kifaru anapambana, lakini anachoka haraka.
Hivi wewe muda wote sisi tumelala tunasikia kwara kwara, kumbe ni wewe unatupigia kelele. Kwani chai umeshapika?
Bado.
Nasubiri nini? Mimi naona sipendi. Shenzi kabisa hili. Nakwambia hii itaendelea, iwe masika iwe vuli. Wewe una tafute mamangu na babangu wanakuja from nyoa ulikotokea. Wewe kwa uchu wako wa mali na utaondoka. Yaani kama hii upendi utaondoka. Mpuuzi wewe, mwangalie vile. Samani mimi naingia. Mpuuzi, nyanyuka kanipikie chai.
Ah, sawa.
Yaani mimi nakwambia chizi. Nakwambia chai hivyo huko.
Ehe, afadhali nilipokuona we baba. Yaani mwanao ni ananyanyasika huko nyumbani, aibu kusimulia.
Mtoto gani huyo?
Si yule wa kiume. Yaani ni anateseka mtaa mzima tunajua.
Acha nitalifanyia kazi.
Mi yangu ni hayo tu.
Asante.
Ah. Haya baadaye.
Haya.
Irene mwanangu. Chukua hii hela kampe yule mbwa akanunue vitafunio eh. Haya sana.
Hivi huyu mama yuko sawa kweli? Anadhani mimi naweza kumpa pesa kaka Kifaru akanunue vitafuno? Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Acha niende mwenyewe.
Shikao baba.
Shikao baba.
Marhaba.
Baba, mbona leo kama haupo sawa?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Kutokana na afya yangu nilionayo siko sawa.
Hali gani hiyo? Si tuambie sasa baba tujue.
Eti hatukuelewi kabisa.
Kama mzazi wenu mwenye familia hii, mimi kama baba yenu, kuna kitu kinaendelea humu ndani, mimi ninakijua, lakini sawa.
Tuambie sasa.
Sasa baba, tuambie. Baba umeelewa?
Mimi sijamuelewa. Mambo gani hayo?
Shoga yangu mpaka nasikia mpaka kutetemeka.
Em, tuende.
Wamegombana bi mkubwa.
Nitakuwa nionyeshe udugu wangu nyie.
Haivunjiki kwa urahisi.
Karibu mume wangu.
Hakuna cha ukaribu hapa. Sina haja ya kupumzika kwa hili. Tena nisikilize vizuri. Sina haja ya kupumzika kwa hili. Ni lazima kama baba mwenye familia hii, mwenye mji huu, nimeshafanya maamuzi. Tena hapo mwisho sitaki mjadala na mtu yoyote. Nauza nyumba yangu.
Unasemaje?
Nauza nyumba yangu.
Unataka kuuza nyumba? Wewe ukifa, mimi na watoto wangu tutaenda kuishi wapi? Kwa ajili ya hiki kinyago chako ulichokiacha humu ndani, leo hii amani inapotea, unataka kuuza hii nyumba? Haitawezekana.
Ehe, hapo hapo ndipo nilipokuwa napataka. Hapo ndipo nilipokuwa napataka. Nisikilize vizuri. Mimi naitwa Msati cha Mtungi, sibahatishi na sina kosa kwenye jambo lolote. Nauza nyumba yangu na sababu.
Ninakuambia
Nisikilize vizuri. Nisikilize, na sababu ya kuuza hii nyumba. Ndiyo maana nimeamua maamuzi hayo, kwa sababu nahakikisha mimi nikifa watoto wangu baadhi yao hawatopata haki yao. Ni lazima niuze.
hapa patachimbika.
Nitauza.
Haiuziki. Wanangu, baba yenu anataka kuuza hii nyumba kwa ajili ya mwendawazimu Kifaru. Hili haiwezekani wanangu. Sasa tufanye chini juu wanangu, tumtafute mganga ili apate kumuua huyu mwendawazimu Kifaru.
Yaani mimi kama dada mkubwa nasemaje, nyumba haitouzwa mama, nitakuwa bega kwa bega na wewe. Alafu kuna kitu nilisahau. Wewe njoo. Yaani wewe tulipo kama bosi zako wewe unajipitisha pitisha tu. Uko unaenda wapi na unatoka wapi?
Natoka pale nataka nikachukue kuni ili nije nianze kupika. Samahani.
Sogea. Kwani wewe upoje? Wewe upoje na kuuliza?
Samahani.
Unajisikiaje kukaa kwenye nyumba?
Nisamehe.
Unajisikia raha unavyotukera kera eh?
Ah.
Huna pa kwenda wewe?
Samahani.
Yaani mimi una kitu kinachonichosha kama tu.
Lakini ni uzito wa chuki. Kifaru anapambana, lakini anachoka haraka. Ukuta utaanguka. Mwanga ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi, mama, baba.
Mbavu mkubwa we. Nani akutuma unywe chai? Kwani huko mmetoka mnakunywa uji tu. Nani kakuambia unywe chai?
Nisamehe mama.
Mimi sio mama yako. Mama yako ana sura kama mimi. Mama yako ana sura mbaya kama kinyago cha Kimakonde kile. Pumbavu wewe.
Mama, chai yangu ya moto, hebu nipozee.
Shika na hii poza.
Mimi sio dada yako, mimi bosi wako.
Shika.
Ah, 20.
Wewe naye nini? Usinifundishe maneno ya kuongea.
We funga mdomo, nitakuja kukukinda we. Sipendi dharau, bi mkubwa. Mwanaume mpata wapi? Mbona niletea dharau zesheni ujue hii.
Huyu muache mtoto wa mwisho anadekadeka. Afu wewe nitakuchapa kibao hicho. Usiingilie mambo ya huyu mtu huyu. Huyu ndio sababisho la nyumba hii kutokuwa na amani.
Nashangaa.
Alafu sikilize wewe. Ukitaka hii ligi ndani iishe. Umenielewa eh? Ongea na baba, mbembeleze baba asiuze nyumba. Unanisikia?
Sawa.
Unanisikia wewe?
Sawa boss.
Uwe makini na hilo. Shenzi type. Shenzi kabisa hili.
Sio vizuri kumfanyia mwenzi.
Kelele bwana.
Oh, umeiona hii?
Tuseme bosi pumbavu.
Umeiona hii? 45 kofia kavue nikinyanyuka na kukinda. Nyanyuka tukukinga mkosi.
Kaka.
Vipi mdogo wangu tena?
Hiyo kofia mwache nayo. Mtu mwenyewe mchafu huyo ananuka hapo alipo. Ukivaa utakuwa na nuksi. Unataka nuksi zake?
Ah, kweli mdogo wangu.
Mume wangu karibu. Karibu sana mume wangu.
Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Wewe, nipe chai yako.
Ah, baba. Mimi nina njaa bwana. Mkubwa ama umandalie mshua bwana.
Mume wangu kuwa mpole na kutengea chai yako mume wangu, wala usio na wasiwasi.
Na maana yangu. Nipe chai yako.
Ah, baba mimi bwana mimi sitaki bwana.
Unaanza gubu kwa watoto.
Hii wewe. Bwa kelele.
Kielele tu.
Sipendi huyu.
Kaniboa mimi.
Wewe, nipe chai yako. Nipe chai yako.
Kifaru mpe.
Wewe nini? Hii?
Unaona pole mwanangu. Pole. Ndio tumetaka wewe mwanangu kuungua haya pumbavu wewe. Eh?
Fahamu kabisa sasa wewe
Sikilizeni. Wewe.
Kwa nini watoke nje? Kwa nini watoke nje? Watoto wanakula? Wote watoke nje.
Nisikilize. Nimewatoa nikiwa na maana. Sio kuniambia huyo nimwacha si mwanao vile vile. Nataka tuzungumze.
Kama wakitoka nawe toka. Nakwambia nenda.
Ah. Sasa nimeshatambua. Siku zote bwana, ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga.
Nishakwambia wewe sikupendi.
Kache. Kache. Nisikilize vizuri. Nataka kujua. Kwa hii tabia inaendelea hapa ndani. Nahitaji nijue.
Baba, leo nakwambia ukweli wote kuhusu kakaangu kinachoendelea humu ndani. Yaani tangu akanyage humu ndani ni mateso juu ya majuto. Cha kwanza baba, akiamka asubuhi, cha kwanza anamshusha saa 9 huyu kaka. Adeki, sijui afanye nini, sijui aoshe vyombo, sijui adeki, sijui wapi, sijui afagie uwanja. Yaani kila kazi ni yeye. Humu ndani wengine ni mabosi. Sijui unanielewa baba yangu nachomaanisha?
We, niambie ukweli juu ya hili. Anachokiongea huyu dadako ni sahihi? Eh?
Kaka mwambie.
Alafu wewe sikuelewi kabisa. Kila kitu Tatizo nini? Niambie, mimi ndo baba yako. Ngoja nikuulize kitu. Kuna kitu nimesikia masikioni mwangu. Nimekisikia masikioni mwangu. Naomba ukweli wako juu ya hili. Wewe una mahusiano na kakako?
Hapana. Baba, namheshimu kama kakaangu na yeye ananiheshimu kama mdogo wake. Kwa hiyo hizi ni chuki tu.
Na wewe nisikilize. Wewe mwanangu mimi, una haki yoyote hapa ndani? Wote watoto wangu. Kosa ana mama yako kama kosa ninalo mimi. Si mtu mwingine. Sijui mnanisikia. Wewe na huyu haki wote. Nataka ulinde haki ya kaka yako. Asinyanyaswe tena. Kwa hili kipo kitu nitafanya. Ukweli utajulikana tu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sitokaa kimya kamwe. Kutajulikana.
Nikwambie kitu mdogo wangu.
Niambie. Nimepita nani?
Asubuhi yule ndugu yako si nimelikomesha.
Ndugu yangu nani?
Si yule mwenye mindevu yule.
Ah, achana nayo wewe.
Shoga yangu nimelifaidi leo, nimelitia vibanzi, nimelitia misingi. Na nilichokifanya zaidi nikalipiga vinanili viteke vya matakoni mbwa.
Ungeniamsha jamani.
Nikuamshe mzee amke anione ninachokifanya semnuke.
Ah, yani mimi ningelishika lile. Nilivyokuwa silipendi.
Mimi leo nimemfaidi, nimemtia mpaka na viteke vya matako.
Alafu naye dadangu una roho mbaya wewe.
Mbwa. Sasa kumbe ningefanyaje? Wewe unalala sana. Siku moja moja mkaga mapema.
Hivi kwa nini hizi kazi tunazifanya sisi we dadangu?
Mimi ndo nashangaa, mimi nakushangaa wewe hapa.
Ah, tukalitoe limbwa lijichote maji hapa.
Yaani kile alitakiwa kifanye yeye, lakini sisi mimi kwanza nishachoka, sasa hivi naenda kurudia yeye.
Yule yani yule ni mfanya kazi tu mule nyumbani.
Alafu sikia, mimi mwenyewe nakuwa natamani hata siku moja nilitilie sumu. Sema naogopa ushahidi. Wanaweza wakaja mapolisi pale wakajua kwamba yule mtu katiliwa sumu nyumbani. Na mama anavyotupenda sisi wanaye. Anaweza akajiweka kihuruma huruma akasema yeye ndo kamuua, akaenda jela, sio wangu tutakosa mama.
Achana nao bwana.
Twende ndugu yangu.
Kumbuka mwanangu.
Umekumbuka tena nini tena?
Namtaka yule shemeji yako yule cheupe yule mwembamba yule misi, unajua mambo yangu yale.
Ah, anayependa kutembea na ana mpenzi wangu ule.
Eh. Huyo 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 huyo.
Ah ah. Ah, kechimba mafuchupe.
Eh, hicho hicho.
Tatizo kuna wangu afeli sana. Domo lako limejaa sana ubobo na mpunga hili. Yaani maneno mengi sana kwa wanaume kukuta kuni, lakini kwa mbwa wanake wa tupu. Sasa huko muonekano wako huu wewe, ulivyo ulivyo. Mwanamke gani atakukataa hapa kijijini? Acha uoga. Ah, sema nini mwanangu? Mimi nitakufanyia mpango. Sema nikifanya mpango mara moja tu unachinja. Sio fanya mpango tu anaanza kuogopa mwanangu.
Napiga.
Usiwe muoga. Wewe familia yangu sasa siwezi kupinga kabisa.
Sawa sawa brother.
Sana familia yangu siwezi kupinga.
Ina uhakika.
Twenzetu, wale wale wale. Kwa. Ah, mpenzi wangu vipi?
Niambie babe, safi. Niambie.
Mzima. Bila kumisi mpenzi. Oh, Shem. Niambie.
Kama kawaida.
Haya baby, wapi huko tena?
Da, asante. Nisikize basi mpenzi wangu. Nataka niongee naye dakika moja.
Wewe tena ushaanza. Wewe kwa kuwa unajua mimi ni mdhaifu kwako ndo maana.
Ah, naomba nikupe basi. Eh? Oh, wangu tuatoe ndoa. Ah ah. Sio huku, ndio yule.
Vipi?
Baba.
Kule nini?
Maji imebadilika kuwa damu baba.
Imekuwa damu.
Imenimwagikia ndio.
Mungu, nasikia watoto wanavyosema hii.
Acheni unafiki. Hawa watoto wako wataniua kwenye hali hii, wananipa pressure bure.
Hapana mme wangu, hii dunia imebadilika mme wangu.
Imebadilika nini? Watoto wanakuongopea wanafiki wale kubwa zima.
Watoto wametoka wanakimbia mbali mpaka kufika mahali hapa mme wangu. Nyanyuka twende tukaangalie.
Ah, wewe unawasikiliza hawa watoto wanafiki. Mimi nimeshakwambia hawa watoto wanafiki. Hawa watoto wameshakuwa. Nikwambie kitu. Hawa watoto wameshakuwa. Sasa wewe hicho unachokiangalia hicho, angalia. Sababu unaona iko miguuni. Angalia kwa huyu nini anakudanganya mtoto mdogo kama huyu.
Hapana mme wangu, watoto wametoka nakimbia, hawezi kutuongopea.
Mimi siendi huko.
Mama unatuelewa.
Siendi, mimi siendi, nenda wewe, mimi siendi.
Mama
Twende tukaangalie ili tupate uhakiki ni kweli.
Nakusikiliza wewe tu. Ndio nataka twendeni wanangu. Twendeni. Wewe naye wewe kukuendekeza watoto wako hawa. Ah. Twendeni wanangu.
Na wewe mpumbavu, twende, wewe ndio chanzo mpumbavu wewe. Twende.
Ah, twende sasa.
Ah, mimi siendi baba.
Twende.
Mimi siendi.
Twende.
Mimi siendi.
Wewe si ndio unataka kwenda kuonyesha tukio leo, twende.
Ah, mimi siendi.
Ah, tuondokeni wanangu, mwacheni.
Wewe ndio unaotoka damu mwanangu, twende.
Mama, mimi siendi, nendeni wenyewe.
Mwache, mwache. Twende wewe ukanionyeshe nikaangalie.
Mkubwa, twende.
Twende tukaangalie.
Twende. Twende mama. Twende.
Twendeni nyinyi.
Eh? Mwanangu umeona? Mwanangu umeona? Eh? Hapa. No. Eh? Wewe mpumbavu, ndoo. Ndoo ile.
Wewe.
Nini?
Unaona kitu hicho unamlazimisha kuchukua tu.
Shika mpumbavu huyu aliyotusababisha matatizo ndani ya nyumba huyu.
Wewe.
Eh? Shika tena.
Wewe unafanya mtoto kama wewe. Weka chini hapo uchukue mimi. Weka chini. Kama kuchukua kwa baba mwenyewe.
Yaani unamuonea huruma huyu?
Yaani huyu mdogo na mimi bora nife mimi kula chumvi nyingi kuliko huyu mtoto wangu. Wewe unamuonaje kwani huyu? Watoto wako wengi hivyo.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Bwana hapa nitokea hapa.
Unaona sasa? Wewe ya maji umechota wapi?
Baba, maji nimechota kule kule tunakochota.
Maji kila siku unachota pale ninatokea na nani? Wewe hata unafiki wewe sema ulipochota.
Hamna baba, nimechota kule kule.
Kaa hapa. Matako ya mtu wote. Wewe unachota maji kisema kama matako yetu hapa.
Mpumbavu mkubwa wewe, umesababisha matatizo ndani ya nyumba hii, eh? Toka umekuja wewe, nyumba haina amani.
Wewe.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Mwache bwana.
Watu tunashindwa kuishi kwa raha kwa ajili yako.
Alafu na wewe uangalie kilichotokea hichi. Wenzako wakinyolewa tia maji unyolewe. Sawa? Nisikilize kitu kimoja. Haya. Hii ndoo utabeba wewe. Hii ndoo utabeba wewe na mimi nitabeba hii. Tusiwachie watoto wakafa mapema wakati mimi na wewe tumekula chumvi nyingi, tufe wenyewe.
Yote ametaka yeye, atakufa yeye. Mimi siwezi kuchukua hichi kisado.
Matatizo ndio umemwona nayo huyu tu. Tutabeba mimi na wewe kama kufa tufe sisi wenyewe. Chukua ndoo.